Msimamo wao kutoa ushuru maximum. Na pia nirudie kusema, Wakenya ni watu ajabu. Kama unatumia ushuru wao kuendeleza hali ya maisha yao, watakuwa sawa, lakini ushuru unaotozwa wa Kenya unaelekea kwa mfuko ya watu binafsi. Ndio nilitangulia kusema nchi imekamatwa, imetekwa nyara na a cartel. We are dealing with a real economic cartel ambayo zote tunawajua sasa, wengi wanawajua. Kama jamaa anaweza akasema uchaguzi unakuja, hata kama kura haitatosha tutaongeza. Huyo ni mtu aina gani?
Wamesema hivyo, tumesikia, yeah.
Huyo ni mtu aina gani? Na hajashikwa, hatujasikia IEBC ikimkemea mtu kama huyo. Sema nyinyi mfanye ile, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya jamii mara moja, sijui tutaongezea. And he has not been taken to write a statement. Those are the same economic saboteurs. And they are known. And we are dealing with them. Kwa hivyo ushuru sisi tumesema Wakenya wakitukabidhi mamlaka kama ambavyo tunatarajia, so ni wao wenyewe.
Yes.
Sisi hatuko pale kwa sababu yetu binafsi, ni kwa sababu ya Kenya wenzetu. Tutahakikisha mambo ya ushuru, because you cannot overtax any nation. We will bring down taxation, mambo ya ushuru na mengine kama ya housing levy tumesema wazi ni wizi, tutatolea mbali, tutaangalia of course manyumba yenyewe tutakabidhi kwa county governments na watu kama hayo.
Okay.
Mtu ambaye analipwa mshahara as we speak, Bwana Gatonye,
Yes.
every Kenyan on a payslip anasikia ugumu wa maisha. Huku Bwana Ruto anasema, oh, nimeongeza mshahara askari polisi, hakuna chochote, unaongeza kidogo mnatoa huku. Kila mtu analia.
Okay.
Na ndio sasa wengine wametuelezea waziwazi, jameni, tuko pamoja.
Okay.
Nadhani itafika wakati kama kutakuwa na umuhimu wa kufanya maandamano ya kiamani, watu watashangaa, watatoa amri wapigwe tear gas, askari polisi wakatae, because pia wao ni Wakenya.
Okay.
Wao ni Wakenya. So imefika hapo ushuru. Sasa angalia idara ya agriculture. Uchumi wa Kenya unategemea sana ukulima, ukulima wa Kenya.
Sure.
Ingawaje lazima going forward tufanye realization ya kwamba even something like digital economy is really very important. Mambo kama hayo, utalii wetu pia na mambo kama hayo, ndio lazima tuweke nchi katika hali shwari, ndio wawekezaji pia waingie.
Okay.
Manufacturing will have to be very important.
Okay.
Bila uzalishaji wa aina hiyo we cannot get employment kwa vijana.
Okay.
But hebu angalia ukulima, majani chai, kahawa ya Kenya hii, avocado zetu hizi, hata wengine wanalima pilipili, pilipili.